Kupitia Global TV Online ndio mahali pekee ambapo utapata taarifa mbalimbali zinazotokea duniani kote. Sasa hii leo na kusogezea taarifa kutoka Afrika ya Kusini, yani South Africa au wengine huita kwa Madiba. Sasa mwanamke mmoja aliyetambulika kwa jina la Gosiame Thamara kutoka nchini Afrika ya Kusini amejifungua watoto 10 kwa mpigo na kuvunja rekodi ya ulimwengu ambayo awali ilikuwa imewekwa na mwanamke kutoka nchini Mali aliyepata watoto 9 miezi kadhaa iliyopita, watoto 9 ambao walijifungua na yeye kwa mpigo, yani mara moja. Sasa Gosiame Thamara Sithole mwenye umri wa miaka 37 alijifungua watoto hao 10 usiku wa Jumatatu Juni 7 mwaka 2021. Mama huyo alikuwa akitarajia kujifungua watoto 8 kutokana na uchunguzi wa ujauzito uliofanyika awali, lakini watoto wengine wawili hawakuonekana katika uchunguzi huo, kama ambavyo imekuwa taratibu kwa wanawake mbalimbali siku za hivi karibuni kufanya uchunguzi na kujua jinsia ya mtoto, lakini pia kama ana watoto mapacha au ana mtoto mmoja. Sasa katika uchunguzi huo hakuonesha kama alikuwa na watoto hao 10. Kulingana na ripoti ya Pretoria News na vituo vingine vya habari, Thamara alijifungua wavulana 7 na wasichana 3 kupitia upasuaji katika hospitali hiyo huko Pretoria. Sasa ni mama wa watoto 12, kwani tayari alikuwa ana watoto wawili mapacha ambao hivi sasa wana umri wa miaka 6. Mumewe Teboho Titesi amesema ujauzito wa Thamara ulikuwa wa asili kabisa, kwamba usije ukadhani kwamba alipandikizwa au alikuwa ametumia madawa yoyote ya matibabu. Mumewe alisema kwamba alikuwa amefanikiwa kupata ujauzito huo kwa njia ya kawaida au kwa njia ya asili kabisa. Katika mahojiano mwezi mmoja uliopita kabla ya kujifungua, mama huyo ambaye sasa ana watoto 12 alisema kuwa alistuka kubaini kwamba huenda akajaliwa watoto wengi kwa wakati mmoja. Yaani alivyopewa taarifa kwamba tumboni mwake alikuwa na watoto wengi tofauti na ambavyo wengine huwa wana watoto mapacha wawili na wengine watatu hadi wanne. Sasa yeye alivyoambiwa na watoto hao wengi ilimshtua kidogo kupewa taarifa hiyo. Awali alikuwa akitarajia kujaliwa watoto 8, lakini wawili zaidi walipatikana siku hiyo wakati akijifungua. Mumewe ambaye kwa sasa hana ajira, mumewe anasema hana ajira yoyote ya msingi ambayo anategemea, lakini amesema kwamba ana furaha kubwa kukaribisha watoto wake 10 ulimwenguni licha ya kwamba hana ajira rasmi ambayo anaitegemea. Bado mume wake mama huyu ana furaha kupata watoto hao. Awali aliripotiwa kuwa mwanamke mwenye umri wa miaka 25 kutoka nchini Mali, ni mwezi mmoja tu umepita, alijifungua watoto 9 kwa mpigo, ambapo huyo aliingia kwenye vitabu vya historia kuwahi kujifungua idadi kubwa ya watoto kwa mpigo. Wizara yake katika nchi hiyo ya Afrika Magharibi, nchi ya Mali, ilisema mwanamke huyo aliyetambulika kwa jina la Halima Cisse alitarajia kujifungua watoto 7, na hii ilikuwa katika uchunguzi wa ultrasound ambao huwa unafanywa kwa wanawake, lakini mara baada ya kujifungua ilikuwa tofauti, kwani watoto wawili zaidi waliongezeka. Wizara ya nchi hiyo kwa kipindi hicho haikusema juu ya taarifa hiyo au haikuzungumza chochote kuhusu mwanamke huyo mpaka taarifa ambazo zilivyoanza kusambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Bila shaka una maoni yoyote kuhusu taarifa hii, unaweza kuandika hapo chini kwenye mitandao ya kijamii. Facebook na Instagram ni Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Uongozi wa shule za St. Marcos zilizopo Iwambi jijini Mbeya unatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha tano kwa mwaka wa masomo 2021. Shule ya St. Marcos inatoa masomo kwa combination za HKL, HGK na HGL. Shule ni ya bweni tu kwa wavulana na wasichana. Sifa za mwombaji: awe amehitimu kidato cha 4 na awe na krediti 3 na kuendelea. Shule za St. Marcos zinafanya vizuri sana kitaaluma. Masomo ya pre-form 5 kwa mwanafunzi wa kidato cha tano yanaendelea shuleni St. Marcos. Nafasi zipo kwa kidato cha tano na sita. Fomu za kujiunga na shule zinapatikana shuleni St. Marcos au unaweza kupiga simu namba 0754691038 au 0758420531 na 0755211507. Karibu St. Marcos, quality education for the brighter future.